Ujenzi wa msikiti ni swala moja, na baada yake lazima tufanye yale yanayokusudiwa katika misikiti. Na alhamdulillah, upo mwamko wa kuitumia vizuri misikiti. Misikiti si kwa ajili ya swala tu, ndani yake kuna ibada nyingi zinaweza kufanyika. Kwa hivyo nitoe wito kwa uongozi wa msikiti kuhakikisha kwamba yale mambo mengine yote ya kiibada basi nayo yanatekelezwa katika msikiti huu. Lakini kwa waumini wenzangu, nitoe wito wa kuutunza msikiti wetu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tunayo dasturi ya kujenga tu, lakini kutunza mila ile katika jumuiya zetu bado haijaingia. Msikiti haupigwi rangi, msikiti haurekebishwi mafeni, msikiti haurekebishwi mifereji inayoharibika mpaka vitu vyote viwe vimeharibika. Hili linarudisha nyuma nguvu za watu wanaojitolea kujenga misikiti. Wale wanaojitolea wakajenga msikiti kama huu wakatukabidhi, baada ya hapa jukumu lile ni la waumini wanaoabudu hapa. Kwa hivyo tujitahidi kila mtu kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuihakikisha tunaitunza misikiti yetu. Mimi na wenzangu wote tungependa tunapokuja leo wiki moja baada ya ufunguzi kuona msikiti hivi, basi tutakapokuja mwezi wa Ramadhani inshallah tuukute msikiti uko hivi hivi. Na hilo linataka nguvu zetu sote. Kwa hivyo pale uongozi unapotuambia tuwe tunafanya michango, basi tuwe mstari wa mbele.